Kuendelea na safari ya kuwekeza katika sekta ya kilimo na kukubali uwekezaji huu kwenye maeneo ya msingi kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 hadi leo tunapoenda kuomba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya trilioni 1 milioni 248. Uwekezaji huu umechochea ukuaji wa sekta ya kilimo kukua kutoka asilimia 2.7 mwaka 2024 hadi asilimia 4.2 mwaka huu. Mauzo ya nje kutoka dola bilioni 1.2 hadi bilioni 2.3 na utoshelevu wa chakula kwa asilimia 100. Ninamshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha nyingi kwenye eneo la umwagiliaji kwa kipindi cha miaka mitatu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha NFRA kuwa mnunuzi mkuu wa mazao ya nafaka kutoka kwa wakulima. Pia niwahakikishie wakulima wote kuwa kuanzia tarehe 1 Julai NFRA itaanza kununua mazao ya wakulima. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kuweka fedha kwenye TFC. Mheshimiwa Spika, maamuzi ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo yanamaanisha kuwa rural transformation inaweza kutokea katika nchi yoyote duniani. Kwa hatua zinazochukuliwa kwenye kilimo, REA, TARURA, maji vijijini zinathibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita imejipambanua kutekeleza kwa vitendo kwa kuleta maendeleo vijijini na kujenga uchumi jumuishi. Ninayashukuru mashirika na taasisi za kimataifa, Benki ya Dunia, African Development Bank, taasisi ya USAID, IMF, IFAD, UNDP na taasisi zote za kimataifa. Ninawashukuru sana wakulima wa nchi hii kwa kuendelea kufanya kazi katika mazingira magumu na kuendelea kulinda uchumi wa nchi yetu na usalama wa chakula. Ninawashukuru sana kundi la wafanyakazi katika sekta ya umma na sekta binafsi ambao wameanza kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Kundi hilo limeanza kukopa mikopo ya mishahara na kuwekeza kwenye kilimo. Ninaomba niwaambie, shambani kuna changamoto, lakini hatima ya kesho ya dunia hii ni kilimo. Hivyo serikali itaendelea kushirikiana nao. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, Wizara katika mwaka wa fedha wa 24/25 inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni. Kati ya fedha hizo bilioni 7 zitakusanywa kutokana na ukaguzi wa mazao, kodi za majengo na uuzaji wa nyaraka za kupitia fungu 43 na bilioni 3.6 kutokana na ada za umwagiliaji na ukodishaji wa mitambo kupitia fungu 5. Fedha za Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 248 961 680 kupitia fungu 43, fungu 5 na fungu 24. Fungu 43, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 shilingi bilioni 800 milioni 24 69,158 zinaombwa katika fedha hizo. Shilingi bilioni 700 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, shilingi bilioni 500 ni fedha za ndani na bilioni 174 ni fedha za nje. Shilingi bilioni 123 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 69 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 53 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na bodi. Fungu 5, katika mwaka wa fedha 24/25 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 403. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 331 ni fedha za maendeleo, bilioni 71.884 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwa ajili ya matumizi ni fedha za ndani na bilioni 43 ni fedha za nje. Kati ya shilingi bilioni 71 ya fedha za matumizi ya kawaida zinazoombwa, shilingi bilioni 64 ni kwa ajili ya matumizi ya OC na shilingi bilioni 7 ni kwa ajili ya PAYE ya watumishi. Fungu 24, katika mwaka wa fedha 24/25 Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 21. Kati ya fedha hizo bilioni 20 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 11 ni mishahara na shilingi bilioni 8 ni matumizi mengineyo. Aidha, fedha za maendeleo kiasi cha shilingi milioni 800 zinaombwa kwa ajili ya maendeleo. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara. Naomba kutoa hoja.
Nukta TV.